Na haya ndiyo Mtume alisema, adduau huwa alibada, dua ni ibada. Ikiwa dua ni ibada, lazima iwe na masharti yake. Miongoni mwa masharti ni kwamba umwelekee Allah, umtegemee Allah na ujue Allah ndiye atakayekuondolea tatizo lolote au shida yoyote. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe na thiqa na kumwamini Allah na kuwa na imani lile jambo lililo mbele yako Allah ndio anaweza kulitatua na wala sio mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndio aliyosema, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Omba. Na katika majibu yale yamegawanyika, unaweza ukajibiwa wakati ule ule au baada ya muda, au ukawekewa kile ulichokiomba ukakutana nacho akhera. Kwa hiyo wewe kuwa na moyo, kuwa na ile yaqini kwamba nayemuomba ndiye anayeweza kunifanyaje, kunitatulia mambo yangu. Ndugu zangu katika imani, haijuzu mtu kupeleka dua kwa asiyekuwa Allah au kupitisha dua kwa asiyekuwa Allah, hata kama ingelikuwa ni malaika au nabii. La malakun muqarrab, asiwe ni malaika aliyokurubishwa, wala nini, wala asiwe ni mtume aliyotumwa. Yani wewe unapita kwake Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya mtu fulani dua yangu iwe makbuli. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa jahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa jahi ya sharifu fulani ya nini. Haya yote hayakubaliki ndugu zangu, haya yote hayakubaliki kwa sababu Mwenyezi Mungu, angalia masala ndani ya Qur'ani, ukiangalia kwa haraka haraka, hebu tusome aya moja. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu anasema mimi, wa idha sa'ala, anamwambia Mtume, ewe Mtume, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. La, hakuambia fa inni karibu, akamwambia Mtume kabla Mtume hajajibu, yeye mwenyewe akajibu fa inni qaribun, mimi niko karibu. Angalia aya zingine zile ambazo alikimwambia Mtume, kwa mfano wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wa masahaba watatoa nini? Qulil afwa, waambie ile ziada. Hii aya ya kwanza. Ya pili, wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha. Angalia, wanakuuliza kuhusu hedhi, waambie nini? Hiyo ni uchafu, waambie. Lakini alipofika katika ibada hakumwambia waambie, alimwambia fa inni, akasema, yani kuonyesha hakuna nafasi ya kupita kwa mtu ndio uende kwa Allah. Na tusijaribu kuleta zile fikra za duniani eti leo ukitaka kwenda kwa mtu mkubwa unaweza kufika tu bila kupita njiani. Huyu mtu mkubwa anataka kumfananisha na Allah. Tuache hii, ni shubha mbaya kabisa. Huyu ni mwanadamu, ana madhaifu yake, anataka ulinzi, anataka nini. Allah peke yake ndio mwenye uweza. Unaposema unamwelekea, unafunguliwa pazia. Haya, sema mja wangu, Allah kusikie. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dua ni ibada na dua lazima tumwelekezee Allah. Tuacheni dua za kwenda kwenye makaburi. Kuna watu wanakwenda kwenye makaburi kuwaomba waliotangulia au kuwaomba kwa watu kwa kisingizio ni watu wema. Wengine wanafunga safari katika miji yetu hii, wanaenda mbali, eti mahala fulani kuna sharifu na walii, ukienda ukimwambia dua yako inafika. Wallahi.